Nzuri, amejaribu kwanza, mwalimu amejaribu kutengeneza rotation ya kikosi na ukitaka kuiona Yanga hata kama wanatengeneza rotation ya kikosi, lakini kitu gani ambacho wameenda kukifanya ni bado, yani unaweza ukaona kabisa kwamba ni kikosi ambacho kina muunganiko na kuweza kumpa impact kubwa sana mwalimu. Mwalimu ana kikosi kizuri, mwalimu anajua jinsi gani ya kuwapanga vijana wake na hamna kijana yoyote ambaye amekwenda kumwangusha. Yote kwa yote wamestahili Yanga kupata ushindi huu.
Ndio. Tumeona leo namna gani ambavyo Chama amehusika takriban magoli matano yote na moja akiwa amefunga mwenyewe kukamilisha magoli 6. Pengine labda ubora wa Chama siku hadi siku, kulikuwa na kelele nyingi sana za mashabiki wa Simba kwamba Chama ameshakwisha anaenda kumalizikia ndani ya klabu ya Young Africans.
Hao ni mashabiki ambao hawajui mpira. Ndio maana madam mimi nakwambia ukweli utabaki kuwa mtu mkweli, kwa sababu mimi siwezi kuongea vitu ambavyo sio fact. Nasema Chama bado ni mchezaji mzuri na sisi tutaendelea kumisi. Tutamisi kwa nini? Kwa vile vitu ambavyo tumeshazoea kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanamzunguka Chama na Chama alikuwa anawalisha wachezaji kupitia mfumo ya yeye mwenyewe anapokwenda Simba inapokwenda kumshambulia mpinzani. Angalia leo Yanga ya Chama alichokifanya. Ni kwa nini Yanga alichukua jukumu la kumsajili Chama? Kwa haya yote ni fadhila ambazo anazirudisha kwa sababu amepiga mpira wa hali ya juu. Chama asili yake sio kufunga. Chama ni assist, amezaliwa kwa sababu ya kufanya tu assist, kupiga mipira ya mwisho. Angalia jinsi assist anazopiga. Hata mimi sina mazoezi, yale magoli yote naweka bila shida.
Kwa assist moja ya Chama.
Bila shida, kwa sababu ukiangalia anajua kukaa na nafasi, anajua huu mpira akiupeleka sehemu sahihi, wewe la bila shida unaweza kuclear chance ambayo yeye anakuwekea. Yote kwa yote Yanga wana kikosi kipana ambacho kinaweza kukuadhibu wakati wowote na muda wowote.
Mchezo wa pili wana idadi ya magoli 10 mkononi, ikiwa ni mchezo wa kwanza tu katika kuitafuta hatua ya pili kwa ajili ya kuingia ndani ya hatua ya makundi. Pengine labda malengo yao ni kutoa ubingwa na kufika hata mbali zaidi ndani ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Unaliona hilo ndani ya Jangwani Young Africa?
Kwenye mpira lote linawezekana, lakini kila mtu anakuja kukutana na Yanga anapewa kile anachostahili, kwa sababu huyu Vitalo O amekuja na approach yake, kakutana na Gamondi. Gamondi amempa kile ambacho alikuwa anastahili. Amechukua 4 awamu ya kwanza ambayo Yanga alikuwa ugenini, amempa 6 kipindi ambacho Yanga alikuwa nyumbani. Yote kwa yote mimi naamini kabisa Yanga wana malengo yao ya kufika makundi, lakini mimi so far ninaamini management hawataki kuwapa sana pressure wachezaji wao. Yanga wanaweza wakafika nusu finali.
Sawa sawa.
Asante sana. Mpira mzuri, amejaribu kwanza, mwalimu amejaribu kutengeneza rotation ya kikosi na ukitaka kuiona Yanga hata kama wanatengeneza rotation ya kikosi, lakini kitu gani ambacho wameenda kukifanya ni bado, yani unaweza ukaona kabisa kwamba ni kikosi ambacho kina muunganiko na kuweza kumpa impact kubwa sana mwalimu. Mwalimu ana kikosi kizuri, mwalimu anajua jinsi gani ya kuwapanga vijana wake na hamna kijana yoyote ambaye amekwenda kumwangusha. Yote kwa yote wamestahili Yanga kupata ushindi huu.
Ndio. Tumeona leo namna gani ambavyo Chama amehusika takriban magoli 5 yote na moja akiwa amefunga mwenyewe kukamilisha magoli 6. Pengine labda ubora wa Chama siku hadi siku, kulikuwa na kelele nyingi sana za mashabiki wa Simba kwamba Chama ameshakwisha anaenda kumalizikia ndani ya klabu ya Young Africans.
Hao ni mashabiki ambao hawajui mpira. Ndio maana madam mimi nakwambia ukweli utabaki kuwa mtu mkweli, kwa sababu mimi siwezi kuongea vitu ambavyo sio fact. Nasema Chama bado ni mchezaji mzuri na sisi tutaendelea kumisi. Tutamisi kwa nini? Kwa vile vitu ambavyo tumeshazoea kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanamzunguka Chama na Chama alikuwa anawalisha wachezaji kupitia mfumo ya yeye mwenyewe anapokwenda Simba inapokwenda kumshambulia mpinzani. Angalia leo Yanga ya Chama alichokifanya. Ni kwa nini Yanga alichukua jukumu la kumsajili Chama? Kwa haya yote ni fadhila ambazo anazirudisha kwa sababu amepiga mpira wa hali ya juu. Chama asili yake sio kufunga. Chama ni assist, amezaliwa kwa sababu ya kufanya tu assist, kupiga mipira ya mwisho. Angalia jinsi assist anazopiga. Hata mimi sina mazoezi, yale magoli yote naweka bila shida.
Kwa assist moja ya Chama.
Bila shida, kwa sababu ukiangalia anajua kukaa na nafasi, anajua huu mpira akiupeleka sehemu sahihi, wewe la bila shida unaweza kuclear chance ambayo yeye anakuwekea. Yote kwa yote Yanga wana kikosi kipana ambacho kinaweza kukuadhibu wakati wowote na muda wowote.
Mchezo wa pili wana idadi ya magoli 10 mkononi, ikiwa ni mchezo wa kwanza tu katika kuitafuta hatua ya pili kwa ajili ya kuingia ndani ya hatua ya makundi. Pengine labda malengo yao ni kutoa ubingwa na kufika hata mbali zaidi ndani ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Unaliona hilo ndani ya Jangwani Young Africa?
Kwenye mpira lote linawezekana, lakini kila mtu anakuja kukutana na Yanga anapewa kile anachostahili, kwa sababu huyu Vitalo O amekuja na approach yake, kakutana na Gamondi. Gamondi amempa kile ambacho alikuwa anastahili. Amechukua 4 awamu ya kwanza ambayo Yanga alikuwa ugenini, amempa 6 kipindi ambacho Yanga alikuwa nyumbani.
Yote kwa yote mimi naamini kabisa Yanga wana malengo yao ya kufika makundi, lakini mimi so far ninaamini management hawataki kuwapa sana pressure wachezaji wao. Yanga wanaweza kufika nusu finali.
Sawa sana.
Asante sana. Sana, mchezo ulikuwa mzuri sana kwa sababu Yanga walikuwa wameingia kimbinu zaidi kwa sababu walikuwa wanajua Vital'O wanaweza wakaja waka surprise. Kwa hiyo Yanga waliwaheshimu na Vital'O waliwaheshimu pia Yanga. Kwa hiyo mpira ulikuwa kipindi cha kwanza ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu wale walikuwa wameziba jaribu kuziba mianya yote ili Yanga wasiweze kuwa hukumu kwa goli nyingi. Walifanikiwa. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga kidogo umakini ulikuwa kidogo haupo sawa. Yote kwa yote wamekwenda kupata idadi kubwa ya magoli, wanakwenda hatua ya pili. Mimi naamini Yanga walideserve kushinda mechi ya leo
Umemtazama Chama leo akifunga bao moja akiasisti mabao matatu, amehusika kwenye mabao manne kati ya sita ambayo Yanga wameyapiga.
na kujua jinsi gani ya kwenda kumkabili kabla ya mechi.
Kwa mtihani ya kuambia kwenye kikosi chako cha Simba nani na nani na nani ambao ukiwaleta Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi, nani ambao unamtazama kwa nafasi hiyo?
Yaani kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu ukimwangalia mtu kama Che Malone anaweza akacheza, golikipa anaweza akacheza, lakini yote kwa yote tunaangalia mtu kama Chama ametoka Simba kuja Yanga, alikuwa na struggle kuingia kwenye mfumo wa kocha. Kwa hiyo inategemeana na mifumo mchezaji kuja kuingia kwa kocha, kwa sababu kila kocha ana approach yake ya game. Kwa hiyo inasumbua sana mchezaji mmoja kutoka upande A kuja upande B kuja kuflow kama vile kocha anavyohitaji. Inahitaji sana utulivu na akili. Kama Chama sasa hivi naamini kabisa ameingia kwenye mfumo wa kocha Gamondi.
Sasa
Na kujua jinsi gani ya kwenda kumkabili kabla ya mechi.
kwa mtihani ya kuambia kwenye kikosi chako cha Simba nani na nani na nani ambao ukiwaleta Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi, nani ambao unamtazama kwa nafasi hiyo?
Yaani kwa sasa hivi ni ngumu kwa sababu ukimwangalia mtu kama Che Malone anaweza akacheza, golikipa anaweza akacheza, lakini yote kwa yote tunaangalia mtu kama Chama ametoka Simba kuja Yanga, alikuwa na struggle kuingia kwenye mfumo wa kocha. Kwa hiyo inategemeana na mifumo mchezaji kuja kuingia kwa kocha, kwa sababu kila kocha ana approach yake ya game. Kwa hiyo inasumbua sana mchezaji mmoja kutoka upande A kuja upande B kuja kuflow kama vile kocha anavyohitaji. Inahitaji sana utulivu na akili. Kama Chama sasa hivi naamini kabisa ameingia kwenye mfumo wa kocha Gamondi.